Tunakokwenda kuna siku ambayo tunakwenda kufanyiwa gradification ya kazi zetu, yaani tunapangwa kwa daraja. Kila mtu analipwa kwa mujibu wa anachostahiki. Kile ulichofanya ndo utakacholipwa. Sasa to make a long story short ni kwamba duniani tu watu kama tulivyotofautiana sura, tumetofautiana na tabia vile vile, na utendaji tunatofautiana. Kwa hiyo hicho unachokifanya hapa ndicho utakachokwenda kukikuta. Kama tadinu tudanu, kama tazrau tahfad. Kama unachokopesha ndio utalipwa. Wewe umekopesha senti 5, unafikiri utaenda kulipwa jero au buku? Kweli Allah anaongeza kwa anayemtaka, lakini hata ukiongezewa kwenye hiyo senti 5, nyongeza yake itakuwa kwa kiwango hicho hicho tu. Mfahamiana eh? Kwa hiyo mtu anatakiwa ajitahidi. Weledi unahitajika. Hayo unayoyafanya uyafanye ukiwa una elimu nayo, sio kwa kuiga tu watu wanafanya hivi na mimi nafanya. Na hapo ukifanya kwa elimu, basi pia unakwenda kupimiwa kazi yako ina thamani ya kiasi gani, ndio utakachokwenda kukikuta. Kwa utakachopanda hapa ndicho utakachokwenda kuvuna. Shamba yako nzima umepanda punje 5 za mpunga, punje 5, yani zile mbegu 5, basi utalima mpunga. Hata Allah akikubarikia yale mashuke ya kijaza, ni kiasi cha punje 5 tu, ni miche mitano tu itatoka hiyo. Huwezi kufanana na mtu ambaye mbegu yake tu ilikuwa ni pishi 100. Yaani huu hata tuseme uwe haukuzaa sana, wako wewe punje 5 umezaa sana, huyu mbegu yake tu na bonde la pishi 100. Kwa hiyo watu watatofautiana.